Tuliweza kuidentify ya kwamba kuna events mbili katika Biblia ambazo ni major. One ni event ambayo ilitukia katika shamba la Edeni, na event ya pili ni ile ambayo ilifanyika katika mlima Golgotha. Alright?
Yes.
The fall of man and the death of Christ. Those are two major events katika Biblia. Na niseme ya kwamba ni kwa sababu ya hii event katika shamba la Edeni ambayo ilisababisha ama ilileta haya mambo mengine yote. Wakati Mungu alimuumba Adam, alimuumba akiwa mkamilifu na akamuumba kwa kusudi fulani. God created man for a specific purpose. Alright? So kabla Adam hajakutana na the serpent, he had a divine purpose. Okay? Tuko pamoja? So wakati Adam alikutana na the serpent na akadanganywa, then the purpose ambayo alikuwa amepewa ikawa sasa hana uwezo wa kutimiza that purpose. He became fallen. Alright? So katika I mean event ya Genesis ya the Garden of Eden, tunaona the fallen man. In fact, the reason why we are introduced to Genesis ni kuelewa safari ya Kristo. That you'll be surprised, it's all about him. Okay? Tuko pamoja? So after God created man, alimbariki na akamwambia azaane na ajaze dunia, kisha asubdue na control the earth. Unfortunately, he was met by the serpent. Na tukasema ya kwamba serpent sio nyoka. Translations ndio shida. Because when we talk of the serpent, ni jina la kizungu, the serpent, right? Lakini jina ambalo ni translated to the one who visited Adam in the garden, jina Nakash ni ina maana tatu. One of them is a serpent. All right? The second one, tunapata jina diviner or deceiver. Na maana ya tatu ni the shining one. The shining one. Tuko pamoja? So the serpent was not one of the beasts that God created. All right? But this is a creature that ambayo ameexist from before Adam. Tutaangalia hiyo kwa undani. So when he came, alikuja already akiwa a deceiver. Niseme hivi ya kwamba kabla Adam hajakula tunda, already the serpent was deceiving him. True? So who is the origin of sin? Is it Adam? No. Because before Adam ale tunda, before Adam a disobey, there is already a liar and a deceiver existing before he disobeyed. So, dhambi haikuanza na Adamu. Dhambi ilikuwa, na tutaelewa hii kwa undani, dhambi ilikuwa hata kabla Adam hajavunja ile sheria alipatiwa. Before Adam had Disobeyed God, there was already a liar, a deceiver existing. Na yeye ndiye anaitwa the serpent or the shining one. After the serpent deceived the man, God spoke to the serpent. Now, he spoke to the serpent about the seed. All right? Akaambia the serpent, kwa sababu umefanya hii, I'll put enmity between you and the woman, between her seed and your seed. And he, not they, he shall crush your head, and you will bruise his heel. Because God was not talking about the children of the woman. Mungu hakuwa anazungumza kuhusu uzao wa mwanamke ama watoto wa mwanamke. Mungu alikuwa anazungumza juu ya mtu mmoja. Anakuwa referred to as he ama his. Talking about the seed. All right? Tuko pamoja? Notice that God did not speak to the man about the seed. He spoke to the serpent immediately after the fall of man. Baada ya hicho kitendo, Mungu akatabiri na akamtabiria the serpent ya kwamba I'll crush your head through the seed of the woman. And let me say why he is referred to as the seed of the woman. Now that the seed of man is fallen, yeah, the seed of man is now fallen or corrupted, all right? There can never be salvation from the fallen seed. Hatuwezi tukapata wokovu kutoka kwa mbegu ambayo already iko corrupted. So anayezaliwa kupitia kwa mbegu ya mwanadamu, the seed of man, he is already fallen. You are born with that corruption. You are born fallen. Hello? Tunaelewa? Lakini Kristo yeye sio mbegu ya mwanadamu kwa sababu hakuzaliwa katika njia ya wanadamu. Yeah? A father and a mother were not involved in his conception. All right? So he is the seed of the woman because only the woman was involved. The seed, the sperma is of God. Tunaelewa? Now that is why Jesus is born without sin. Yesu akazaliwa bila dhambi. Bila dhambi, what do we mean? Sio kusema ya kwamba hakufanya dhambi. That is not the point. Na sisemi alifanya dhambi. Alright? The point is, yeye hakuzaliwa na mbegu najisi. Huh? Jesus was not born of a seed that is contaminated, a seed that is Fallen, a seed that is sinful, a seed that is dead. He was born by a seed that is imperishable, the seed of God. So he is the seed of God is the seed of the woman. Tuko pamoja? But now he had to be associated with men. We'll come to that baadaye. So Adam, after his fall, God pronounced the method of redemption, which is through the seed of the woman. At that point in time, Mungu akizungumzia the serpent, hata the serpent mwenyewe hawezi akaelewa what God meant. Alright? Wewe ukiahidiwa ya kwamba utapindwa kichwa, utabondwa kichwa kupitia kwa mbegu ya mwanamke, utagojea nini?
Tia rungu na
Utakaa na rungu ukigojea mwanamke achomoe kitu. Kweli? Si ndio? So ukiona Abel amezaliwa na Mungu anakaa kama Abel ndiye anaheshimu, so what do you do? Una make sure Abel ameondoka. Eh? Unaelewa? Kwa sababu kile Mungu alisema kilibaki kuwa siri. Na ndio tunapo soma kuhusu the mystery of the gospel, it was kept hidden. That it was kept hidden from men and from angels. Mpaka malaika hawakuelewa kile Mungu amekusudia kufanya. Tuko pamoja? So baada ya miaka kama 2000 tunapata mzee mwingine anaitwa Abraham. That's around 2000 years from Adam. 2000 years kutoka kwa mwanguko wa mwanadamu hadi Ibrahimu. It's approximately 2000 years. Now, what is interesting ni kwamba hii miaka yote 2000 Mungu hazungumuzi na mwanadamu kuhusu mpango wake. Huh? For those 2000 years, God is not speaking to any man about his plan. Hata Noah. By the way, issue ya Noah ni kwa sababu ya malaika ambao wanaitwa the sons of God kuja duniani na kuchukua wanawake kama mabibi zao na kuzaa nao. Tuko pamoja? Wakazaa nini? Giants. Who are giants? Giants ni crossbreed.
Sons of God.
Giants ni crossbreed kati ya angels and man. You get that? Na a giant was not a man and a giant was not an angel. Ako pale katikati, anaitwa crossbreed. Ningependa tuelewe hiyo. Alright? The reason why the serpent is hunting to destroy the seed of the woman ni kwa sababu kuna ahadi. You're following? So hii miaka 2000, maybe before that nikuje to the flood. The flood of Noah. Ukifanya hesabu ya miaka kutoka kwa Adamu mpaka the flood of Noah Ni miaka 1656. Okay? 1656. That is when the flood came. Kwa nini Mungu ana destroy the earth with a flood? Because of one sin, the corruption of the seed of men. That was the only problem. By the way, hata sio men peke yake, including the beasts. The human species were being corrupted by fallen beings. Unashika? So kukawa duniani kunaanza kuzaliwa vitu ambazo sio wanadamu na sio malaika na sio kipindi cha siku mbili. It took over 1,000 years because the angels came immediately after the multiplication of the human began. Should be around the time of Jared. So miaka 1000, the humans wakiwa corrupted, it's not a small thing. Actually, kama ingeruhusiwa kuendelea, tungekuwa na wanadamu today in the earth? No. Wanadamu wangekuwa extinct in the earth. We would be having creatures on earth that are not angels and that are not human beings. Sasa niko na swali. How would have the seed come? Mbegu ya mwanamke ingetoka wapi? Ingepatikana wapi kama hiyo shughuli ingeendelea mpaka saa hii? Saa hii tungekuwa majitu. Eh? Hmm? Who are
Six toes.
Na kijicho kimoja hapa, ingine nyuma.
Na ingine nyuma.
So tungekuwa watu wa vitu za ajabu ajabu. Hmm? You're getting what I'm saying? The agenda is the seed.
Corrupt
To corrupt the seed so that the promise does not come true. So the issue of the flood, by the way, unajua watu hufikiria, especially religion, religion ni mbaya. All we think about the judgments that have taken place ni kwa sababu ya immorality. There was a lot of evil that happened katika hicho kipindi ili Mungu adecide kuharibu kila kitu katika dunia na kubakisha watu wanane peke yao. Watoto wa Noa ambao ni Ham, Shem na Japheth na mabibi zao. Alright? Baada ya hapo ndio tunaona lineage ya Shem, na hapo ndipo tunapata Tera baba wa Ibrahimu. Now, Tera baba wa Ibrahimu alikuwa anaabudu nani?
Miungu za
Aliabudu miungu. Ibrahimu aliabudu nani? Huh?
Aliabudu miungu ya baba yake.
Aliabudu miungu alafu akaabudu Mungu.
Huh?
Aliabudu miungu ya baba yake.
Wacha tusome Joshua. Joshua 24. Unajua ni vizuri saa zingine kushika hizi vitu, tusiassume ya kwamba Ibrahimu alikuwa anaabudu Mungu. Joshua 24.
Joshua chapter 24 from verse 1. Then Joshua gathered all the tribes of Israel to Shechem and called the elders of Israel to their heads, for their heads, for their judges, and for their officials, and they presented themselves before God. Verse 2. And Joshua said to all the people, Thus says the Lord God of Israel, your fathers, including Terah, the father of Abraham, and the father of Nahor, dwelt on the other side of the river in the old times, and they served other gods. Hallelujah. Then I took your father Abraham from the other side of the river, led him throughout all the land of Canaan, and multiplied his descendant, and gave him Isaac. To Isaac I gave Jacob and Esau. Wacha tukome hapo. So Abraham aliabudu nani? Gods. Now I want you to see, baada ya the flood tuko na watu wanane dunia mzima. Noah na bibi yake, Shem, Ham, Japheth na mabibi zao. 8 people. They are the only ones that survived the flood. How many people? 8. And the best person who is chosen, Shem. By the time tunafika kwa Abraham, 2,000 years, Abraham is worshiping other gods. Niko na swali. Who is left worshiping Jehovah? Is there a man that can claim that the God who created the heavens and the earth is our God?
No, no.
Nani? Nani yako in charge duniani? Ni Mungu ama ni shetani?
Ni shetani. Ni shetani.
Yeah?
Shetani.
It's the devil. After the fall, the humans became subject to the serpent. Wakawa slaves to the serpent. So 2000 years, hapo ndipo Mungu anachagua mtu, sio kwa sababu wa uzuri wake. Eh? Ibrahimu hana uzuri wowote. So kwa nini Mungu alimchagua Ibrahimu? Eh? Hello?
It was only
Kama hana anything good, he is a worshipper of other gods just like anybody else.
It is only by grace.
Yeah?
Kwa neema tu.
Ni kwa neema ndio, ni neema, lakini mbona neema?
Kwa sababu ya mbegu.
Elewa hivi ya kwamba Mungu ako na mpango wake. It's not about you. Hello? Unajua tulifanya wokovu ni kama our business. Sisi ndio tunajiokoa na tunajidumisha.
We have nothing to do.
Eh? Haleluya. Ona kunyitirira mwathani no mutu munyitagirira. Eh? No nyitirire mwathani.
Yarwari.
Eh? Ndionete gĩa gũkũrania. Mimi siwezi mshikilia, yeye ndiye ananishikilia. True? Yesu akasema, mimi ni mchungaji mwema. Ninawacha 99 walio sawa, ni mimi ninaenda kutafuta mmoja iliyopotea.
Moja iliyopotea.
Kwa sababu gani?
I am a good shepherd. Sasa niko na swali. Ni shughuli za kondoo kutafuta mchungaji? Eh? Tuelewe hivi ya kwamba from the fall of man, it is not God, rather it's not the man who have been seeking God. It is God who has been seeking the man. It has been God's business, not our business. By the way, after the fall of man, Adam alienda akatengeneza tumatawi na hapo kakuja, hivi unaonaje? Sisi ni smart. Wakasikia Adam, kai Mungu anakuja, wakajificha. Muko wapi? Tumejificha. Ni nini? Tulikusikia na tuko free. Sasa niko na swali, ni wao waliambia Mungu wanataka a tunic of skin? It is God who decided to kill an animal and make a tunic of skin for them. From the word go, salvation has been God's business. Elewa, hata kuumba Adamu, si Adamu alikaa akasema Mungu si uniumbe. Eh? Ukiamua kutengeneza tingatinga ni kwa sababu uko na shamba ya kulima. Kweli? So sio tingatinga ambayo ilisema itengenezwe. So ikiharibika mguu ni shughuli ya tingatinga kujitengeneza?
Ya mkulima.
Si ni mkulima? Kwa sababu gani? Ako na kazi. So naye tingatinga ambaye ni Adamu alipovunjika mguu, shughuli si yake kujitengeneza. It is God's business. Na tuelewe hivi, baada ya Mungu kutengeneza mwanadamu, kumrestore, jameni, agenda ya Mungu sio kukupeleka mbinguni. Eh?
We dominate.
Bwana asifiwe. Bado nagojea kwenda mbinguni kufanya nini?
No.
Eh? Eh?
Original purpose hii haikuwa ya
Original purpose si kwenda mbinguni. Adam was on earth akiwa perfect.
Yes.
Eh?
Hakukuwa na mpango ya yeye kwenda mbinguni.
Na hakukuwa na mpango. In fact, Mungu ndiye alikuwa anatoka mbinguni anatembelea Adam. At the cool hour of the day, God would visit him. Sasa hii kasumba ya kwamba tunaenda mbinguni, eh?
Ndio Mungu aliwaambia kwamba go and be fruitful. Have dominion.
The agenda ya Mungu sio kutupeleka mbinguni. Kuna the original purpose ya Mungu kumuumba Adam. So we are being restored to that original purpose kwa sababu kuna kazi ambayo Mungu alitaka ifanywe. Hallelujah. So tingatinga baada ya kuchomoka mguu, immediately Mungu akaanza kazi ya kutengeneza mguu, ndio at least mwanadamu wa function tena. Hello? So he comes to Abraham. Abraham has no idea about the plan of God. Hana. Mungu mwenyewe ndiye anakuja anamwambia, now for the first time God speaking to a man about his plan. Akamwambia, in your seed all the families of the earth shall be blessed. So God spoke to Abraham about the seed of Abraham. Nilikuwa nataka kwanza tufike hapo. We know that the seed is who?
Jesus.
Is Christ. From Galatians. Paul anatuambia vizuri ya kwamba when God promised Abraham, hakumwambia in your seeds.
As to many, but as to one in your seed, who is Christ. So we now know that the seed of the woman, the seed of Abraham, is actually Christ. So the whole plan recorded in the Bible, the whole journey of God is about the coming of the seed because of his purpose, not our purpose.
Matendo.
By the way, hata akienda kwa msalaba, ni nani alikuwa na idea ni nini anafanya?
No one.
Nobody. Huh?
Oh, mwalimu, hapa kuna scripture nimesoma inasema hivi, Isaiah 43 verse 25. I, even I, am he who brought out your transgressions for my own sake. I remember your sins no more.
Isaiah?
43 verse 25.
Isaiah 43
25.
Verse 25.
Yeah.
Mungu anasema, I, even I,
I am he who brought out your transgressions.
mimi ndiye ninayeng'oa. Blotting out
Niyafutaye makosa.
ni kuvuta. Hebu imagine haya akiwa makosa yako. Eh? Mungu anasema ni mimi niyavutae makosa yako for my own sake.
Own sake.
So why are you forgiven?
For God's sake.
Are you forgiven because you are very good?
No.
Eh?
For God's sake.
For God's sake. Do you understand that? Haujasamehewa for your sake. You are forgiven for his sake. Why? Because he is the one who has a plan. It's all about his plan. That's what the point I want us to see. It's all about his plan. And the plan is the salvation of humanity and creation through Christ, who is the seed of the woman or the seed of Abraham. So now, ningependa tuangalie the Bible, how it is structured. From the promise of the seed to the coming of the seed, tunapata the timeline. Now this has covered how many years? 4,000 years. Okay? So for 4,000 years, ni nani aliona mpango wa Mungu ukiwa umetimia? Hakuna. Nobody. Hakuna mtu ambaye aliona mpango wa Mungu ukiwa umemalizika. Nobody. So walikuwa na nini? Walikuwa na promises. Hata serpent bado ni promise amepewa. I'll put enmity between you and the woman, between her seed and your seed. He shall crush your head. It's still a promise. When he comes to Abraham, God said to Abraham, in your seed, all the families of the earth, all the nations of the earth shall be blessed. So, is there a family on earth that saw the fulfillment of the promise given to Abraham? Is there? So all of them were waiting, including Abraham. And so, for 2,000 years, by the way, tuko na Israeli. Yeah?
Hapana. Jacob hakukuwa jamani.
Huyu ni Abraham.
Jacob
2000 years. Isaac hajazaliwa, Jacob hajazaliwa, kwa hivyo hakuna Israeli. There is no nation that would say Jehovah is our God. Hakuna. All are Ndoreres. Hata Abraham, he is also a Gentile, right? Uncircumcised. Hey. Abraham was not circumcised. By the way, his nationality ni
A Gentile.
a Gentile, an Aramean. Another word for Aramean is Assyrian. You're getting me? So, wewe, by the way, sababu tuko na yeye ametoka kwa Shem, right? Alafu tuko na Japheth na tuko na Ham. So from Shem tunapata Abraham, na from Ham tunapata, sema Kikuyu Kites. Egypt, they are called Hamites. Canaanites are Hamites. And so are the Kikuyu Kites. Sasa kama Ibrahimu is not an Israelite na ako kwa lineage ya Shem, na wewe nduriri mwenye umetoka kwa Ham, how closer are you to being an Israelite?
Hata hakuna mpango, hakuna uhusiano.
Hakuna uhusiano.
Hakuna DNA hakuna.
Hata DNA, afadhali Ibrahimu, at least DNA ya Israeli imetoka kwake. Sisi tuko mbali. Now, up to this point, hatuna taifa la Israeli. That's the point I wanted us to see. Which year? 2,000 years. God has no people in the earth. Hata Abraham is a worshipper of other gods. But now we know that the story of the Bible is the story of the seed. So you're following? So after about 430, kisoma Galatians inatuambia, wacha tusome. Galatians chapter 3. Are we there? Galatians chapter 3, let me read from verse 16. Nasema, now to Abraham and his seed were the promise made. He does not say, and to seeds, as to many, but as of one, and to your seed, who is Christ. Verse 17. And this I say, that the law, which was,
430.
Please read in your Bible.
Which was 430 years.
The law was 430 years later. So that is to say, after God gave the promise to Abraham, now God gave the promise to Abraham when he was how many years? 75 years. Right? Sindio? So the law came after how many years? 430. That is when we land to Mount Sinai.
So that is to say, from Adam to Mount Sinai, we have approximately how many years?
4,000.
2,500 years. Now, after God had given the promise to Abraham, akamwambia, in your seed, all the nations of the earth shall be blessed. He also spoke the same words to Isaac. And he also spoke the same words to Jacob. Okay? So that means the main reason why God chose Abraham, Isaac, and Jacob is to give them the promise of Christ, the seed. Now, it is from Mount Sinai where the law was given. The law was given after 2000.
500 years.
Sasa swali ni hili, wale waliotembea na Mungu kabla ya Mount Sinai wali relate na Mungu na njia gani?
The ahadi, the promises.
Altars.
Which law did they live by? Ndio tuseme Abraham was a righteous man na hakuwa na 10 commandment. His righteousness iko based on what?
Faith. Faith.
Yeah?
Faith.
Faith. So why do you have a problem to believe that you can also walk with God as a righteous person without the law? Mbona tuwe na shida ya kuamini ya kwamba unaweza kuwa mwenye haki pasipo na sheria?
Sasa hapo nime copy kitu kingine. Nilikuwa nalemewa mtu akiniuliza hivyo sasa.
Ehe.
Nimekamata sasa hivi.
Umeanza kukamata.
Tutaonana wao.
Sijui kama unaanza kuona timeline inakusaidia kuelewa mambo mengi. Because sisi tunaishi miaka 6,000 kutoka kwa Adam. Yeah? Na tumeishi baada ya sheria ya Musa kupatianwa kwa wale waliopatiwa. Then tumebeba mzigo ambayo haikuwa yetu. The law of Moses has no business with you. It was never yours. It was not never meant for the church. The Ten Commandment is not a doctrine of the Church of Jesus Christ, and it was never meant for Gentiles.
Timothy ndio ameandika sheria haimhusu mtu wa haki. If you are righteous, you are not under the law.
Even if you're not righteous, the law is not yours. It belonged to the Jews, to the Israelites, and they were not able to keep it. And none is able to keep it.
Now we are struggling to keep it.
Now you are struggling to keep it, and the owner
Did not.
did not keep it. Now my point iko hapa. Kama miaka 2500, there was no law. The Ten Commandment was not given. So how did God call Abraham righteous? Yeah? He was a holy man. Yeah? He was not.
He was
Eh?
righteous.
A man of one wife.
leo angeitwa bishop?
Akukudeja.
Angeitwa kukudeja. How was Abraham? Hello? Kwa sababu tuko na shida sana, na ni shida ya kujiwekelea. Ukiambiwa we are not under the law, an automatic demonic question rises. Sasa tufanye dhambi kana kwamba hauko unafanya ukiwa nazo. People are sinning with the law, right? The question is, how was Abraham counted righteous?
Only by believing.
Only by believing.
Only by believing. Tukisoma Romans chapter 4, inasema Romans chapter 4 from verse 1. What then shall we say that Abraham our father has found according to the flesh? For if Abraham was justified by works, he has something to boast about, but not before God. For what does the scripture say? Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness. Now to him who works, the wages are not counted as grace, but as debt. So Abraham has nothing to boast before God. Why? Because his righteousness is on account of faith. Hello? Yule ambaye anafanya kazi, then righteousness to him is not grace or is not gifted. It is a wage. It's a reward. Is it a reward? Yeah, you are paid. Kama neema, kama haki ni kwa sababu ya kazi ambayo umefanya. Umefunga 40 days, umetoa dhabihu zote, umevaa nguo mrefu. Then haki kwako ni malipo, sio neema. God chose Abraham not because of him, but because God had a plan that is bigger than Abraham. And so when God credited Abraham, when he credited righteousness to Abraham, it is because he has a plan, not because Abraham qualified. But you see, katika dini, especially tunaposema kwamba Ibrahimu ndiye baba wa imani. Haleluya. Baba wetu wa imani. No wonder ndio watu mpaka wanakopi mambo ya tithing. Elewa, by the way, Abraham ndio a tithe ni watu walipiga ngeta, ni spoiled. Ni spoil ndizo alitoa.
Kutoka Sodoma na Gomora.
Eh? So kama tunatakiwa kufuata matendo ya Ibrahimu, nataka nikuonyeshe. Alikuwa na bibi wangapi?
Watatu.
Abraham.
Sara, Hagar na mpango wa kando.
Hebu tusome Genesis. Tusome Genesis 25. Sasa wale ambao wanasema we tithe after the manner of Abraham, I want to show you something else you can also follow.
Genesis 25. You there? Tusome.
Abraham again took a wife, and her name was Keturah.
Abraham again took a wife.
Again.
Walikuwa na wengine.
Abraham again took a wife.
Yes.
And her name is Keturah.
Keturah.
And she bore him
Zimran, Jokshan, Medan, Midian,
Zimran. Mm-hmm. Yeah.
Ishba,
Ishbak, and Shua,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Joshua,
Jokshan, he got Sheba and Dedan.
How many children?
6.
6 children. Inasema all these were the children of Keturah. How many? 6. So Abraham akazaa watoto 6 na nani?
Na Ketura.
Na Ketura. Ketura alikuwa nani?
Mke wake,
Mke.
wife,
Yeah? Ni mke wake.
Another one, yes.
Another one. Okay. Tusome verse 5.
And Abraham gave all that he had to Isaac. But Abraham gave gifts to the sons of the concubines which Abraham had.
Oh, goja. Goja, goja. Hapa Ibrahimu ameitwa ama hajaitwa?
Ameitwa.
Ati alikuwa na akapatia Ibrahimu akapatia Isaac mali zake, lakini watoto wa
Masuria, Masuria, Masuria,
Masuria.
Akawapa zawadi.
Yeah?
But Abraham gave gifts to the sons of the concubines which Abraham had.
So Abraham had a concubine.
Yes. Concubines.
Concubines. Oh yawa.
alikuwa Mluhya.
Alikuwa Mluhya. And he had sons. All right. So I know watu wengi hiyo wasomagi. Abraham hakuwa na watoto wawili. Alikuwa na watoto chungu mzima.
Wenye tumeona hapa ni nani?
Alikuwa na watoto na mabibi zake. At least tunajua Sara na tunajua Hagar.
Hagar
Na Ketura.
Hagar hata hatuwezi muhesabu kama bibi. Tunajua Sara na tunajua Ketura. Lakini akona not a concubine but concubines.
Wengi.
Na maid servant wake.
Let's think about Hagar. What happened to Hagar? Aliambiwa umelia, kanyaga nje.
Umelia.
Lakini wakati Abraham akona Ketura as a wife, akona concubines. Haleluya. Sema baba wa imani.
Ibrahimu baba yetu wa imani.
Baba yetu wa imani. So what was the basis of the righteousness of Abraham?
Just believe God.
It was not by works.
He believed. Simple. Yeah. Do you now understand how you are righteous? It has nothing to do with you.
You are gifted.
Yeah?
Ni kipawa cha Mungu.
Yeah. So ukikuta mtu akiuliza swali, sasa tutaishi namna gani bila sheria? Elewa miaka 2500 hakukuwa na sheria. Ishi vile Ibrahimu aliishi. Alimwamini Mungu.
Amen.
Kama Mungu amesema you are righteous, believe and trust God.
Yes.
Kama Mungu amesema I have forgiven you for his name's sake, trust and believe him.
And walk like a forgiven person. Huh? Lakini hii maisha ya Lord, I've come before you. You know I'm a sinner who falls and rises.
Forgive me.
You don't believe God.
Mwenye dhambi ako na kifafa. Mwenye dhambi ako na kifafa anaanguka.
Eh? Mi ni mwenye dhambi ambaye anaangukaga na kuamuka. Uache kifafa, umwamini Yesu. He died that you may be forgiven. And from Isaiah, God had promised to forgive for his name's sake. Hallelujah. By the way, na David naye aliishi aje?
David naye ni mwingine.
Eh? Mnajua David? Eh? Mnajua story ya David? Hebu tusome Chronicles.
Tugusie kidogo.
Eh?
Tugusie kidogo.
Wacha tuguzie maisha ya David kidogo. First Chronicles chapter 3 from verse 1.
First Chronicle 3.
Chapter 3 from verse 1. Kuna mambo so irrelevant. As far as the salvation is concerned. We need to know what Christ came to do. First Chronicles chapter 3 from verse 1. Now these were the sons of David who were born to him in Hebron. Now it's very interesting. Hao ndio watoto wa Daudi, wa David alipokuwa wapi? Hebron. The firstborn was Amnon by who?
Ahinoam.
Ahinoam, the Jezreelite. The second, Daniel, by Abigail, the Carmelite. The third, Absalom, the son of the daughter of The fourth, Adonijah.
The son of Haggith.
The fifth,
Shephatiah.
The sixth,
Ithream, by his wife Eglah.
So in Hebron, David alizaa watoto wangapi?
Sita.
Sita. Na wanawake wangapi?
Wanawake.
Kipindi cha miaka ngapi? Listen to this.
7 years. 7 years and 6 months.
This, listen to this. Verse 6, eh? Verse 4. These six were born to him in Hebron. There he reigned 7 years and 6 months.
Mimi niko na 17 na niko na wanne tu.
So David kipindi cha miaka 7 pale Hebron alikuwa amepata watoto 6 na mabibi 6.
Okay. Every year alikuwa na
Sema a man after God's heart.
Mtu wa moyo wa Mungu.
Haki ya sheria ni makaratasi. So if somebody wants to be righteous, we need to understand Mungu anatumia which platform, which foundation to declare a man righteous. By the law, no one, Paul says, no one shall be justified by the law. Verse 4, pale In Jerusalem he reigned how many years?
33 years.
33 years. And these were born to him in Jerusalem. Ngoja kidogo.
Ametoka Hebron sasa.
Ametoka Hebron na ameacha familia, ako na jeshi huko. Ameenda wapi?
Jerusalem.
Jerusalem. Jerusalem anaenda kwanza maisha
A clean man.
a clean man. So akaanza kuzaa. And these were born to him in Jerusalem. Shimei, Shimea,
Shimea.
Shobab, Nathan, and Solomon.
Shobab, Four by Bathsheba, the daughter of
Amiel. Also there were Ibhar, Elishama, Elphelet,
Also there were Ibleam, Noga, Nepheg,
Uh-huh. Mm-hmm.
Japhia,
Japhia, Elishama, Eliada, Eliphelet.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Eliphelet.
9 in
9 in all.
Yes.
These were all
These were all sons of David besides the sons of the concubine and Tamar their sister.
besides
In Jerusalem now.
So, righteousness ya David iko wapi? Yeah? Wewe ukiwa pastor unaweza taka David, unaweza taka Devi kwa kanisa yako?
Kwanza ukikumbuka venye alinyang'anya Uria bibi na akamuua. Hata wewe uko at risk.
Hata kuwa jirani yake bado uko na shida.
Kwena guoya.
My point ni pasipo mpango wa the seed, all right, we will not be able to understand many things that are spoken in the Bible. Why did God choose men? He didn't choose them because they were important. He chose them because he has a plan, he has a purpose. That's what I want us to understand. Ili tuweze kudhibitika katika haki inayokuja katika njia ya imani na neema. Are you getting this? Now, ndio nimalize. This is very important. Mpaka hapo. So, kutoka Genesis, kutoka the fall of man to Mount Sinai, tuko na vitabu vingapi katika Biblia? Yeah? Hii story yote iko covered katika vitabu ngapi? We only have Genesis. And maybe before tufike kwa Mount Sinai, because Genesis inaisha na story ya Joseph akifa in Egypt. Hata Moses hajazaliwa. So you can imagine all this period we only have one book, Genesis. Mwandishi ni Moses. Yeah? Na I think we covered this. Tuliona the book of Genesis si kitabu cha ufunuo. Tuliona ni?
So historical book.
Historical book.
It's a historical book, na mwandishi alitoa wapi hizo vitu ameandika ndani?
Library.
Kwa library. Si kufunuliwa, alifunuliwa. Eh? Tukaweza kuona chapter 1 to chapter 5 ni story ya creation na Adam, the fall of man. Inamalizika na chapter 5, which is a record of his genealogy. Then chapter 6 to chapter 10, again tunaona a short story of Noah and a record of Noah. Very simple. Then chapter 11 to 12 tunapata records mbili. This is Adam, this is Noah. Then tunapata record ya Shem na Terah. Okay? Chapter 13. This should be chapter 11. Iko covered kwa chapter 11. Chapter 12 to chapter 50. Story ya Ibrahimu. You can imagine. 11 chapters. They only cover pieces of information, yet a span of 2,000 years. 6 chapters. Or rather, let's just call them 11 chapters. Chapter 12 to chapter 50 is the story of Abraham because he is part of the main story. Huh? He is the first man that God revealed his plan about Christ. So Genesis is not about Noah. It's not about the flood. It's not about the angels. It's not about Sodom. It is about Abraham and the promise. You get that? Tuko pamoja? Then Mount Sinai to River Jordan, a period of like 40, let's give it a span ya miaka ya Moses, si ndio? Kuzaliwa kwa Moses mpaka kufa kwake 120 years. By the time anapewa sheria ako na miaka ngapi? Ako na 80 years. That story is covered in Exodus, Numbers, Leviticus, and Deuteronomy. Hiyo story inakatikia hapo. Now, this is important kwa sababu unaposoma the book of Genesis, uelewe unasoma kipindi kipi. Ukiingia Exodus, Numbers, Leviticus, Deuteronomy, tuelewe hivi, tunasoma story ya wana wa Yakobo wakiwa in the wilderness kwa sababu ya kubreak the covenant, which is the Ten Commandment. Waliopewa the first time waliivunja before 40 days were over. Moses akiwa bado kwa mlima, they had broken it. And for that reason, they went through the wilderness for 40 years and they perished there. And a new generation that started with Joshua Wao ndio walivuka mto. Tuko pamoja? Now at this point, do we have a prophet?
No.
Eh? Do you have a prophet? Isaiah?
No.
Aya, Isaiah hajakuja?
Bado.
Jeremiah?
Hayuko.
Eh? Na Malachi? Hawako?
Hawako.
David amezaliwa?
Bado.
Bado hajazaliwa. Ndio nikasema tukisoma Bible bila timeline ni kama ng'ombe bila mifupa, a heap of meat. Hatushikanishi mguu iko wapi na kichwa iko wapi. But when you have the timeline, you are able to understand what you are reading. Hebu imagine ukisoma the book of Numbers kana kwamba ina apply kwa maisha yako leo. Eh? Sisi wa shingo ngumu tusamehe. Unajua hiyo story iko wapi?
Hatufai mbele zako.
Eh? Sisi wa shingo ngumu. Hiyo ni shughuli ya wapi? Ya hapa wilderness. Stiff-necked people. Tutafua mapambo ye. Ni hawa, sio wewe. Yeah?
Oh, ndio wajenge tabernacle sasa.
Ndio
Eh.
Ndio wanafua mapambo yao ya thamani.
Ndio Mungu akuje awaongeleshe.
Mungu ndiye aliambia Moses, ambia hawa wafue mapambo yao ya dhamana, ndio nifikirie vile nitawafanyia, because they are stiff-necked people. Tuwa shingo ngumu. Waambie watoe hizo vitu za maana,
Nijue venye nitadeal na wao.
ndio jue vile nitadeal na wao. Alafu wewe ambao unaishi after the Son of God has come, unataka kusema wewe ni wa shingo ngumu kutoka nye.
Kutoka Nyeri. Unaenda Israeli na miaka rivers.
Ayawa.
Nafuka mpaka Israeli naweka miaka rivers.
Hata Muisraeli mwenyewe hajui hiyo maneno ya shingo ngumu ni hawa.
Hajui maneno.
Eh?
Na
Wewe unayeishi baada ya Yesu kuja, Mungu anaishi ndani yako na wewe unaishi ndani yake.
Yes. Amen.
Sasa ukianza kuongea kama hawa watu, don't you see you're in a mix?
Even haieleweki.
You are sick somewhere. Huh? Huh? Sasa wakati Joshua anaambiwa read this book of the law and it should not depart from your mouth, meditate on it day and night. Jameni, is it referring to you? Do you have a way to do what Joshua was told to do?
tunatembea.
By the way, you even don't have the book of the law.
Unajua tunatembea tukisema amri 10.
Hiyo
Tuliambiwa to meditate
yeah, now day and night.
and you shall have good success. Joshua ilibidi ambiwe hivyo kwa sababu Moses amekufa. Na Moses ndiye alikuwa amejukumika kufundisha wana wa Israeli sheria. Sasa Joshua lazima azitafakari usiku na mchana, azikumbuke ndio aweze kufundisha wana wa Israeli. And unfortunately hata hakuweza. Alifika mahali akasema, as for me and my children, we will serve the Lord. You, whatever you want.
Inakuwa ngumu.
Na baada ya Joshua kufa, kukainuka kizazi. Imagine, Kizazi ambacho hakijui Mungu wa Israeli. Waisraeli ambao hawajui Mungu wa Israeli ama ile kazi aliwafanyia. And then you are reading the Bible out of context. Uongozagwe na roho.
Thoma kamwe ka mũico.
So unafunga macho,
Okay.
unafungua, unakuta Agostino akazaa Busienei, Busienei akazaa, unashindwa sasa ita apply namna gani? Unafunga tena, take two. Bwana asifiwe. It's a problem. It's a problem. So notice, as the history progresses, the books fall into place. So ukitenganisha zile vitabu unasoma na historia ya wakati huo, whatever was happening on the ground, you will not understand the Bible. Bwana asifiwe. Anza kuelewa? So all the other books in total from here maybe to around there, because hapa pia tuko na 430 years after Malachi, ama tuite Nehemiah. All these ndio tuko na 39 books ambazo zote they contain the promises.
Promises of seed
Yeah? Na they in two categories mainly. Tuko na Moses
and prophet.
and the prophets.
Asam
Yeah, we also have Psalms, but you see David is also a prophet. All right? He's a king but he's a prophet. Lakini sasa hii ndio tunaita the law and the prophet, kwa sababu the five books kwa jina moja tuliona ni Torah.
prophet
So when Jesus said, I did not come to abolish the law, he did not talk about the Ten Commandments. He was talking of Torah, the law.
with Moses.
He came to fulfill what was written in the Torah, the law. Hallelujah. The journey covered in the 39 books is the story of Christ. Now this is what I desire that we understand. All right? Ukielewa hiyo safari, tutarudi tuangalie this other side of fulfillment. Okay? Because sisi tunaishi sio wakati wa promises. Tuko wakati wa So ukikuta mtu anasema, oh God, as you promised.
Fulfillment. The children of Israel.
Eh?
As you
As you promised the children of Israel. Kuna kasoro mahali. Kwa sababu hii mpango yote ilichukua miaka 4000 ndio the seed of the woman akaja na akafanya kile kitu alitakiwa kufanya ili wokovu wa mwanadamu upatikane na the serpent ashughulikiwe.
So we are the result of promises. Sasa sisi ndio results za
We are the result of the promise. I have eternal life. I'm forgiven. I'm loved by the Father. I've been brought back to the place Adam lost. Na sijazaliwa kwa mbegu ya the fallen one.
corruptible
Nimezaliwa kwa mbegu ya the second man. So when I say I'm righteous, It is not what I do, it's how I was born.
Yeah.
Eh? Hello? Kuwa mwenye haki si kile ninachofanya, ni kuzaliwa.
It's a gift.
Eh.
It's nature.
I'm born that way.
Kwenda
Ti kwenda gwakwa. Gũtuĩka mũthingu ti kwenda gwakwa, nĩ gwĩkora ndekorire.
Kiundu.
Nĩ kĩũndũ kĩangorire.
So hapa Gethsemane nimeconnect.
Yes.
Gethsemane. Mahali Moses na Elijah wanakuja. Kuna hiyo meeting inamaanisha
Hiyo meeting baada niruhusu, wacha nijibu hiyo swali, ni very important. Wakati wa Mount Transfiguration, Yesu ameappear, then all of a sudden Moses and Elijah standing in for Moses and the Father spoke from heaven. Anazungumzia nani? Wale wako katika majira haya. So on this side, God is not speaking to us through Moses and the prophet. He is speaking to us through his son.
Christ.
Ndiye akazungumza akasema, this is my son, hear him.
Zile promises walikuwa wamepromise zikawekelewa kwa Kristo.
Before Mungu alizungumza kwa Israeli kupitia kwa manabii na Musa.
Yeah.
Alright? Lakini sasa anazungumza kwetu kupitia his son. Can I also mention this tunapomaliza? Ya kwamba those are the two witnesses.
Amen.
The law and the prophets have always been the one who testify that Christ is the one who was to come. So they have been the two witnesses, and they are still are the two witnesses. If you can't believe them, you can't believe in Jesus.
Oh. Sasa Abrahamu anasema huko chini wako na Musa, na wakati wa Musa amekufa.
Na manabii,
Anazungumzia vitabu.
they have the two witnesses. Do you understand? So the testimony of Moses in Torah and the prophet is the testimony of Christ. Hello? So see, Mjaluo atoke na huku aseme ni one of the witness. He is not.
Nimwambie aseme sasa nataka
Na Mumeru sasa, eh? The two witnesses, they are Moses and Elijah. The law and the prophets, or in short, the scriptures.
and the prophets.
Yes.
They are the ones who testify of him that was to come and came.
Oh, Yesu anaambia you search the scriptures, them you think you have
Hey, them you think you have life, yet they talk of me, and you don't want to come to me to have life. You say you believe in Moses. Moses wrote about me, but you don't believe me. You say Abraham is your father. He saw my day. So, after Christ came, the Father is speaking to us through his Son. And the Son says, I have forgiven you.
I remember no more.
Yeah. Amen. Tumesoma. Acha tushukuru. Baba, ni asanti kwa sababu ya somo la leo. Naomba ya kwamba ukazidi kutusaidia kupitia kwa Roho wako kuweza kudhibitika katika ukweli wako, na mawazo yetu yakaweze kushika Kuelewa na kupambanukiwa na kile ambacho tumesoma siku ya leo. Jitukuze katika maisha yetu, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Thank you.